Ni propaganda. Waislamu tumekubali kuingia katika propaganda za watu wa kimagharibi na wasiokuwa Waislamu pia, kwamba elimu hii ya madrasa haina faida yoyote na haina maana yoyote kwenye jamii. Propaganda hii bahati mbaya imekita katika nyoyo za watu wengi, mpaka Waislamu tunaoswali swala tano. Hata watu ambao wanaonekana ni watu wa kimadrasa, lakini zono evidence kwamba ule ushahidi tu wa kimazingira unaonyesha kwamba watu hatuchukulii umuhimu wa madarasa. Lakini moja ya faida ya madarasa ni kuifanya jamii kuwe na uwezekano wa kuishi ndani ya jamii. Ni moja ya faida ya madarasa, ni kufanya uwezekano wa watu kuishi ndani ya jamii. Abul Atahia, mmoja katika wanawazuoni wakubwa, katika maneno yake anasema, idha lam tattasi' akhlaqu qaumin tadhiqu bihim fasihatul bilad, kukitoenea tabia nzuri za wanajamii, za watu, basi mapana ya jamii yatakuwa finyu. Tadhiqu bihim fasihatul bilad, kutadhiki kwa wao mapana ya miji. Akiwa na maana gani? Ni kwamba ikiwa tabia nzuri hazitoenea katika jamii, jamii hiyo itakabiliwa na hali ya kutoona raha katika mazingira yao na maeneo yao. Kwa mfano, ikiwa ujambazi utakuwa umeenea sana kila mahala, huwezi wewe ukatoka ukajinafasi kukaa mahala unapotaka popote, kama ilivyo katika miji yetu na hata mji huu wa Dar es Salaam, ni kwamba kuna maeneo ambayo huwezi wewe ukapita ukajinafasi. Lakini imefika mahala kwamba huwezi hata msikitini kuwa na amani ukiacha viatu vyako. Yote ni kwamba ni maneno ya Abul Atahia yamekita kwamba idha lam tattasi akhlaqu qaumin tasihu bihim fasihatul bilad. Sasa akhlaqu qaumi hapo inapatikana wapi? Tabia ya watu hakuna mahala popote kabisa, popote panapoweza kujenga moyo, ule moyo ukazalisha utu na ukazalisha kumthamini mtu, isipokuwa madrasa peke yake. Elimu ya madrasa ya kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio inaojenga jamii zetu kuwa jamii za kikweli. Kwa mfano, tuonyeshe mahusiano ya wazazi na madrasa. Mahusiano ya wazazi na madrasa. Mzazi anaweza kafaidika vipi na madrasa? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidain ihsana, kwamba amehukumu Mola wako, ametoa hukumu Mola wako. Hukumu gani? Alla ta'budu illa iyyahu, kwamba nyinyi wanadamu isije katokea mkamwabudu yoyote ila yeye, ila Mwenyezi Mungu. Lakini angalia hapa alivyofanya mukarana, wa bil walidain ihsana, na amehukumilia kwamba pia kwa upande wa wazazi wawili hawa kuwatenda wema. Sasa hili tangazo la Mwenyezi Mungu hili linapatikana kwenye shule gani? Kuanzia kindergarten mpaka chuo kikuu, huwezi ukapata somo la akhlaq, tabia, isipokuwa somo la akhlaq linapatikana mazingira haya. Watoto hawa wanafanyiwa kazi kubwa sana, ambayo kama kazi hii mtu angetakiwa kulipwa Kusingekuwa na kiwango kinachotosha kumlipa mwalimu, kwa sababu hawa wanaandaliwa kuwa watu wa kisawasawa, haswa kwa wazazi wao. Tayari aya hii inampelekea mtoto kuwa na dasturi katika moyo wake na akili yake kujua kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha kwamba abudiwe, lakini na wazazi wawili watendwe wema. Huku Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifafanua kwa njia mbalimbali aya hii akisema, man ardha Allaha, man ardha walidaini faqad ardha Allaha, yoyote atakayewaridhisha wazazi wawili hakika huyo amemridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hapa madrasa, ukiulizwa ipi kazi sasa ya madrasa, mpaka tuone hawa walimu wa madrasa wana maana kubwa. Madarasa inajenga mahusiano mazuri baina ya mtoto na mzazi wake, inamfanya mzazi aendelee kuwa na thamani. Na hii moja ya sababu ambapo wazazi tumeingia kwenye mtihani mkubwa wa madarasa hii madrasa zetu hizi kudharaulika ni wazazi kubadilisha mfumo. Unajua sasa kuna vitu viwili, kuna kumdhamini mtoto katika maisha na kuna kumlea mtoto. Wazazi wengi sasa hivi tunadhamini watoto. Ukimdhamini mtoto, yule mtoto baadaye naye atakuja kukudhamini. Ukimlea mtoto, yule mtoto atakuja kukulea. Haya, udhamini wa mtoto ni upi na ulezi ni upi? Udhamini ni hivi, mazingira yamebadilika, lakini Waislamu tuna haki ya kukabiliana na mabadiliko haya mazingira ili tuwalee watoto badala ya kuwadhamini. Kumdhamini ni vipi? Mtoto nursery school, yuko boarding school, yuko Kampala, mzazi wake yuko hapa. Mtoto yuko Kenya, mzazi wake yuko hapa. Hawa wanakuja kuonana kila wakati wa likizo tu, baada ya miezi 6, baada ya miezi ngapi, inakwenda hivyo, darasa la kwanza mpaka la saba inakuwa hivyo hivyo. Anayemlea huyu mtoto sio yule mzazi wake, ni matron au patron. Sasa mtoto anakuwa namna hiyo mpaka chuo kikuu, anaingia mazingira ya boarding, kuonana na mzazi wake huwezi ukahesabu kwa mwaka kwamba anaonana masaa mangapi. Huyu mtoto huyu, matokeo yake, na mzazi kazi yake ni moja tu, tukumbushane hapo. Mzazi kazi yake ni kupeleka pesa tu, pesa ya ada, pesa ya nini, kunahitajika chakula, kunahitajika nini, nguo, kila kitu atapeleka. Huyu mzazi ni mdhamini, sio mlezi. Mpaka anamaliza chuo kikuu, yule mtoto amedhaminiwa maisha na baba yake na mama yake. Matokeo yake huyu mtoto akishapata kazi yake, na yeye mzee amefikia mahala pa kustaafu, mahala ambapo anawataka watoto kwa ukaribu. Mtoto naye anafanya kazi ya kumdhamini mzazi, hana malezi na mzazi. Yule mzazi ndio wakati ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizizungumzia asharati saa akasema ni ule wakati, moja ya asharati, dalili za kiyama, ni ule wakati ambapo mjakazi atamzaa nani? Bwana wake. Mjakazi atamzaa bwana wake. Ni kwamba itafikia mahala mzazi atakuwa ni mjakazi na mtoto atakuwa ni bwana. Hiyo ndio wakati ambao huu tunawalea nini? Tunawadhamini watoto. Atakupa kwa khiari yake, sio kwa kuguswa kwamba huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Kwa nini? Ndani ya moyo wake hakuna waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Kwa hiyo moja ya kazi ya madrasa ni kufanya tutakapokuwa sisi wazee tusidhaminiwe kama watu wa Ulaya wanavyowadhamini wazazi wao. Ukifika miaka 60, 70, ueleweki eleweki, mtoto anaona huu ni mzigo, anakwenda kukulipia kwenye kituo fulani huko, Mwaka mzima, na anaona anafanya ihsani, atakulipia zaidi hata miaka 10, 20, na huyu kaeni nayo mpaka kifo chake. Anakuja mara moja moja baada ya miaka 3, anakuja kuambia yuko salama, yuko hai, kafa. Ndivyo inavyokuwa. Na kule kuna watu wanaoajiriwa maalumu kwamba huyu ni wa kumuosha mzazi wa fulani. Mzazi anaoshwa kama gari, anaoshwa kwa pigwa mipira pale kama gari. Hakuna nani, hakuna stara, hakuna. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu watu wa Ulaya hawalei. Watu wa Ulaya wanadhamini watoto. Mtihani huu umeingia ndani ya jamii ya Kiislamu, kwa sababu mtoto ambaye tangu kindergarten mpaka chuo kikuu hamjui Mungu na Mtume, hajui ustaarabu wa dini yake, huyo atakuja hamjui Mungu, atakuja kumjua mzazi. Kwa hiyo madrasa inatusaidia wale wazazi ambao watafikia mahala kwamba atastaafu. Unajua wakati wa kustaafu ni wakati mgumu, ni wakati ambapo mtu anakabiliwa na upweke wa ajabu. Ule wakati, moja ya vitu vinavyosababisha wazee stress kuwa nyingi mpaka anapata paralysis pia ni watoto. Lakini wale watoto kapanda mwenyewe. Kuna mfano si mzuri, lakini mimi napenda kuzungumza sana kwenye mawaidha kwa ajili ya darsa tu. Mimi nilipata kesi ya watu ambao ni ayanan wamefika kwangu. Kijana ameishi Uingereza muda mrefu na kapata master economics. Kasoma vizuri kapata master economics. Na lengo lake ni kupata mpaka PhD. Lakini economics, na yeye kichwa chake kizuri sana. Lakini kesi hilo walioleta kwangu ni washauri wale wazee. Mama alikuwa akifanya kazi Umoja wa Mataifa enzi hizo, na baba alikuwa somebody hapa. Kiasi ya kwamba hawa hawakuwa na muda kabisa na mtoto, ndio walikuwa na dhamini watoto, kwa sababu siku zote huyu mama yuko Uingereza, yuko Marekani, si yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Akikutana na watoto ni hi hi, how are you, fine, how are you, fine, I'm going, okay, okay, okay. Imekwenda, umefahamu? Namna hiyo maisha yote amekaa namna hiyo. Sasa mtoto katoka Uingereza anakuja kuwasalimia wazazi washastaafu, na wazazi wamekubali sasa kuingia katika dini. Wanaswali zile swala za wastaafu, kwamba wamekubali kuingia sasa kwenye dini na kumjua Mungu na mtume. Kila hadhara ya dini tutakuwa pamoja, kila jambo la dini tutakuwa pamoja, maana ule ubizo umeisha. Sasa hivi ndo anakuwa bize na Mungu. Sasa kwa sababu wameingia kwenye dini, wanataka mtoto naye afuate dini. Lakini yule mtoto alikuja na rafiki yake, wamekaa wiki 3. Ile wiki ya tatu, ile ya mwisho, kijana anataka kuwatambulisha kwamba huyu ni nani wangu. Sasa bana, tumekaa hapa wote, niko na rafiki yangu hapa, tuko pamoja siku zote hapa na nini, lakini hamumfahamu nyinyi ni nani kwangu. Ambia bwana, ni vizuri tufahamishe. Akuja na kijana mmoja kutoka Nigeria, wote wanaume hao. Mwisho anawaambia wale wazazi, katika moja ya jambo ambalo na furaha nalo, wazazi wangu, mimi nimeolewa na mume wangu ndo huyu. Ndio ilipokuwa mwanzo wa matatizo ya pressure ya wazazi. Walipokuja kwangu, mimi niliuliza swali moja tu kwamba huyu mtoto kijana wenu huyu amewahi kusoma dini? Ambia hata siku moja, sisi tulikuwa busy na hivi na hivi. Basi ndio hiyo falsafa ya kusema kuna kudhamini watoto na kuna kulea watoto. Ukitaka kupata balaa kubwa la malezi baadaye litakalo kusumbua kichwa ni hivi, kuwadhamini watoto badala kuwalea. Na vituo vya kuwalea watoto ni hivi: anaandaliwa tangu mtoto kujua thamani ya mzazi wake na kujua kwamba mzazi kama ukimkosea huna radhi za Mwenyezi Mungu, huna radhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Maisha yako yataharibika kwa sababu Mungu hana radhi na wewe. Ajue hili tu, na wakumtambulisha hili ni sisi. Lakini itakapokuwa sasa tumeungana na wale wanaosema hivi, mtoto wako amsomesha dini ili awe nani, tuungana na hao, ili awe nani, awe nini baadaye, ataishije huyu? Mashekhe wanawazuoni hawa wakubwa wao wamesoma dini, wamehangaika na kusoma dini, lakini anaishije? Sio watu wanaishi bwana, kwa sababu arrazaqi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo muhimu. Sasa idha lam tatasi akhlaqu qaumin tadhiqu bihim fasihatul bilad, kwamba zikitoenea tabia nzuri za watu, basi zile mapana ya mji yatakuwa dhiki kwa watu hao. Kwa ndugu zangu, tuungane sana na Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume ndio iksirun wa ghali na ndio misbahu sudur, ndio iksirun wa ghali na ndio misbahu sudur. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.